Mimi nakumbuka ili ndo darasa kwanza nilikuwa ninasoma darasa la tatu. Nilikuwa nakaa siti ya pili au nikikosekana nakaa ya kwanza. Kwa ufupi hii ndo shule ambayo mimi nimeanzia darasa la kwanza mpaka darasa la sita. Baada ya hapo ikatokea mgawanyo wa shule, nikahamia shule nyingine. Naamini kama tutapata nafasi tutaenda, ni iko huko inaitwa shule Jitegemee. Kwa ufupi nimeamua nije nifanye hiki kitu kwa sababu hata pia madarasa unavyoyaona hayapo katika hali nzuri. Naamini japo sio kikubwa sana, lakini najua kitaboresha baadhi ya vitu katika madarasa haya.
Ndio somo gani ambalo ulikuwa unalipenda?
Mimi mwalimu hapo mwambie akutajie. Alikuwa anafundisha hisabati, huyo ndo mwalimu wangu, alikuwa anafundisha hisabati.
Alikuwa anapenda wewe? Na ufaulu wako ulikuwaje?
Safi kabisa. Kuna mwalimu pia nahisi amesha staafu, alikuwa anaitwa Mwalimu Bembela. Alikuwa anafundisha darasa la 4, alikuwa anafundisha hesabu. Barao. Anamjua huyu mwalimu. Wote hao.
Sifa yako kuu wakati uko hapa shule ya msingi, hasa wewe darasa la tatu, ulikuwa unapenda nini?
Nilikuwa kwanza mchangamfu, nilikuwa napenda shule, pia nilikuwa napenda mpira. Darasa langu mimi walikuwa wakinikosa wanalalamika. Wapo mashuhuda, anaweza labda kama kuna mtu anaweza akaja hapa tutamuona. Lakini walikuwa wanapenda muda wote niwe nao katika mambo ya mpira.
Deusi, mwalimu gani kwako alikuwa anakupa changamoto, yani akiingia darasani?
Huyu hapa anaitwa Mwalimu Mng'ong'o.
Kwa nini alikuwa anapata changamoto?
Na sababu hasa zilikuwa ni zipi za yeye kukupa changamoto?
Kwanza alikuwa yuko serious sana akija darasani, alafu alikuwa hapendi mtu aferi.
Kwenye kila darasa kuna kuwaga na yule mpiga kelele maarufu ambaye hakosekanagi kwenye karatasi. Kama si wewe basi unamkumbuka ni nani?
Mimi namkumbuka kuna alikuwa anaitwa Eric.
Alikuwa mshikaji wako?
Sio mshikaji wangu sana.
Tuliambiwa Deus kwamba ulikuwa unapenda pia kuimba na miongoni mwa hujaimba?
Sijaimba mimi, sijaimba. Wewe siwezi kuimba.
Au ulikuwa unapenda kucheza mpira?
Mimi mpira tu.
Tumeambiwa pia ulikuwa unasoma na Rayvanny.
Na Rayvanny mdogo wangu sana, nimwacha madarasa mengi sana sana.
Kidogo nini ambacho ulikuwa unamwambia wakati uko shule?
Unajua tukiwa watoto kama watoto hivi hatuwezi kujua ndoto zetu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa yupo tu ambaye hajui kesho atakuwa nani au atakuwa katika nafasi gani. Na
Lakini ulikuwa una ndoto kubwa ya kuchezea klabu kubwa kama uliopo hivi sasa?
mimi nilikuwa na ndoto ya kucheza mpira, ila sijui nilikuwa sijui kama nitaenda kucheza club gani.
Neno moja kwa Rayvanny ambaye pia ni alipita kwenye shule hii.
Kwanza pia yeye ndo amenifanya mimi niwaze kufanya hiki kitu kwa sababu yeye alitangulia kufanya. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja na mimi niangalie ni kitu gani ambacho naweza kukifanya. Na ndio maana nimekuja kufanya kitu hiki.
Nini sasa unawaambia wanafunzi ambao wanaendelea kusoma hapa Nzovwe?
Naweza nikamwambia wazingatie masomo, pia kama wana vipaji wavionyeshe, kwa sababu vipaji sasa hivi vinalipa.
Kikubwa unachojivunia kusoma Nzovwe?
Nzovwe. Yaani nikija na furahi kwa sababu ndio kwangu.
Kitu kikubwa unachojivunia,
Nachojivunia Nzovwe. Nzovwe imetoa baadhi ya watu wengi, siwezi kuanza kuwataja, lakini maarufu. Wako katika sekta mbalimbali na wengine sijui, lakini najua wapo watu maarufu sana.
kikubwa kilichokuvutia mpaka ukasema kwamba, kilichokusukuma mpaka ukasema kwamba lazima nifike shule ambayo nimesoma ni kipi?
Kwa sababu nilipita siku moja nikaona hali ilivyo ya madarasa, nikasema ipo siku nitafanya kitu, na ndio maana nimeamua kuja kufanya hiki kitu.
Unawaambia nini sasa mastaa katika nyanja tofauti tofauti?
Wakumbuke nyumbani. Asante. Au hii ndio maana unaona hata mwandiko wangu ukienda unatembea fresh.
Ulikuwa unakaa mbele.
Niko nakaa mbele.
Ili
Hapa au hapa? Darasa la tatu hapa.
Unajua sifa watu ambao wanapenda kukaa mbele Kaseke.
Wapo hapa vizuri.
Kwa hiyo ulikuwa vizuri.
Unaona mimi sipo hapa vizuri eh?
Somo gani ulikuwa unalipenda Kaseke?
Masomo yote mimi nilikuwa napenda eh?
Unafaulu bwana hawezi kwa yote.
Nirudi katikati dakika moja basi, ngoja nimfutie.